Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Bado tupo katika daraja hili la mto Mpiji ambalo linaunganisha wilaya ya Bagamoyo na mkoa wa Dar es Salaam ambalo lilikatika na kusababisha changamoto kidogo ya usafiri. Ni watembea kwa miguu pekee ambao wanaruhusiwa kupita mpaka sasa, lakini magari na vyombo vingine mbalimbali vya usafiri vimezuiwa mpaka pale ambapo ukarabati wa daraja hili utakapokamilika. Tukiwa hapa usiku huu nimezungumza na mkuu wa wilaya ya Bagamoyo. Unafahamu, muda sio mrefu sana tuliopita tulizungumza na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na akazungumza kwa upande wake na akasema yeye na viongozi wenzake wanakesha hapa ili kuhakikisha daraja hili linapitika. Lakini tumezungumza sasa tukiwa hapa na mkuu wa wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani ambaye anawakilisha mkoa wa Pwani, ambaye naye pia amepiga kambi hapa akiwa na viongozi wenzake. Anasema naye pia anakesha hapa ili kuhakikisha anasimamia kwa karibu na kwa kushirikiana na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam hadi pale ambapo watahakikisha barabara hii imeanza kupitika, daraja hii inaanza kupitika. Kwa sasa zoezi linaloendelea hapa ni kujaza mawe kama unavyoshuhudia. Mawe yanajazwa kwenye shimo ambalo limetokea hapa ili kuhakikisha kwamba kila kitu kitakuwa sawa, kisha baadaye mafundi wataendelea na utaalamu wao ili mwisho wa siku daraja liweze kurejea katika hali yake ya kawaida na watu waendelee kulitumia. Mpango uliopo ni kuhakikisha panapo majaliwa basi kesho daraja hili liwe linaanza kutumika.
Kwa majina naitwa Halima Okash, ni mkuu wa wilaya ya Bagamoyo. Mnamo leo kwenye mida ya saa 11 hivi kulitokea changamoto katika hili daraja la Mpiji ambalo linaunganisha Bagamoyo pamoja na Dar es Salaam, ambapo kulikuwa kuna eneo ambalo limeshachimbika na ambalo limeweza kuleta sasa athari kwenye hili daraja, lakini serikali kupitia TANROADS tumeweza kufika kwa wakati hapa na kuweza kufanya matengenezo ya haraka ili wananchi waweze kupita. Kwa muda huu tumeamua kwamba tusitishe zoezi la vyombo vya moto kuweza kupita katika daraja hili, lakini tumeruhusu sasa wananchi waweze kupita ili waweze kuendelea na shughuli zao. Sasa hivi ni almost saa 6 sasa na dakika 7 za usiku, na kazi kama mnavyoona inaendelea, na sisi tunataka kuhakikisha tutafanya kazi hii usiku kucha mpaka ifikapo asubuhi, tuwe angalau upande mmoja wa barabara paweze kupitika, kama sio pote kwa pamoja. Lakini niendelee kuwasihi wananchi ya kwamba mvua hizi zinaendelea kunyesha, kwa hiyo tuwe na tahadhari kubwa sana katika maeneo yetu, lakini pia tufuate taratibu ambazo tunakuwa tukielekezwa na maelekezo ambayo tumeelekezwa na serikali. Mvua hizi ni za uendelezo kama ambavyo TMA wametoa maelekezo, zitaenda mpaka mwezi wa pili kama sikosei, mwezi wa 4 mwakani. Kwa hiyo hatuna budi sisi kuhakikisha kwamba tunajikinga kwa namna yoyote ile na kupata tahadhari zote ambazo tumeelekezwa na wataalamu wetu. Niwatoe hofu wananchi wa Bagamoyo ya kwamba serikali yao iko makini sana, na tutahakikisha kwamba zoezi hili linakamilika kwa wakati ili waweze kuendelea na shughuli zao kupita kwenye hili daraja la Mpiji ambapo inaunganisha Bagamoyo pamoja na Dar es Salaam.
Kutoka hapa katika daraja hili la mto Mpiji ambalo linaunganisha wilaya ya Bagamoyo na mkoa wa Dar es Salaam, mimi ni Bakari Chijumba.